Asiachie hapa tu, asiachie hapa mama yetu, asiachie hapa tu, aendelee kulisha wajane. Furaha iko mingi sana kwa siku ya leo, anatuvika, anatulisha, shukurani kwake mahali anapotafutia.
Dhambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Hello, habari yako ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Leo kabisa tumeweza kutembelea mahali, ukiangalia kabisa ni mchana kweupe na labda mazingira mengine na eneo zingine, kadiri watakavyopokea video hii itakuwa ni majira tofauti na yale ambayo mnayaona mahali hapa, na hivi ndivyo Mungu alivyofanya majira kuwa tofauti na eneo kutofautiana kwa namna yake. Kwa majina mimi naitwa Eswari Asman. Leo mara moja niweze kujielekeza kwenye pointi husika ambayo imetufanya tuweze kuwa mahali hapa. Mkiangalia kabisa nina ndugu yangu au nina kaka yangu ambaye yuko karibu yangu, na labda hata sijaendelea atakwenda kutuambia mawili matatu na atakwenda kuwa na neno kwa ajili ya uwepo wetu mimi na yeye au sisi na yeye mahali hapa, kwa sababu kama mtakavyokuwa mmeona kwenye video tuna ishara au tuna hali ambazo tumeziona ambazo zimeashiria kidogo kwa yale ambayo yameweza kutufanya tuwe mahali hapa. Habari yako ndugu?
Ya, salama kabisa, mimi mzima.
Mzima wa afya kabisa.
Ndiyo kabisa.
Labda kwa niaba ya kuwa watu wakutambue, tungetamani kujua angalau majina yako kwanza, ili tuweze kujua mengineyo ambayo yanafuatia kuhusiana na kazi.
Ya, mimi kabisa kwa majina naitwa Evangeliste Costa Mtemi, ni mkahaji wa Malawi katika kambi ya wakimbizi ya Dzaleka.
Asante sana, tunashukuru sana. Tunasikia kabisa utambulisho wa ndugu yetu na kujionesha kwa ndugu yetu kunaonesha mara moja kabisa ni Mkristo, kwa sababu amejitambulisha kama mwinjilisti. Evangelist ni ina maana ya mwinjilisti. Kwa hiyo mara hiyo tunaenda kujua ni kazi gani unaifanya, pamoja na kwamba tumesikia huko mwinjilisti, lakini mara kazi ambayo imetuleta mahali hapa sisi kukuta watu wamepewa vitu au watu wamepokezwa vitu. Je, ndio injili ambayo unaifanya au ndio kazi ambayo unaifanya namna gani? Unaweza kutuelezea machache hapo?
Ya, mimi kabisa kwa kipekee nafanya kazi ya injili, ni mwinjilisti, lakini kwa siku ya leo ili tuwe mahali hapa, nimesimama hapa kwa niaba ya mama mbeba maono Mwashite Vumilia, anaishi nchini Marekani, Omaha, Nebraska, na ni mbeba maono wa huduma ya uamsho kwa mataifa yote ulimwenguni, na huduma hiyo inasapoti mayatima na wajane. Ndio maana mmeona hapa leo wajane na mayatima wamepokezwa nguo, wamepokezwa mchele, umeona wamepokezwa vitenge. Ya, hiyo ni huduma ambayo tunaifanya. Tunatangaza injili kwenye huduma ya uamsho kwa mataifa yote, lakini pia tunasapoti kusaidia mayatima na wajane, kwa sababu kitabu cha Yakobo 1:27 inasema kwamba dini ya kweli ni ile inayosaidia mayatima na wajane. Na ndio maana mama Mwashite Vumilia ameona kwamba hapana, hii huduma ya uamsho, maono ambayo Mungu amempa, awasapoti mayatima na wajane. Ndio maana yake leo umeona hapa watu wanafurahi, mayatima na wajane pia wamepewa vitenge, wajane na mayatima kupewa nguo, baloni zima imefungua kweupe, mchana kweupe wakagauliwa, na mchele pia wamepewa. Hiyo ni huduma tunayoifanya kwa niaba ya uamsho ya mataifa yote ulimwenguni na iongozwa na mama Mwashite Vumilia.
Asante sana, tunashukuru. Unamaanisha kwamba wewe ni mwinjilisti katika hali ya huduma, lakini katika ile hali kuna msaada au mchango mojawapo ambao ndugu yetu au dada yetu kutoka Marekani ameweza kusapoti ambao umeweza kuusimamia wewe.
Ndiyo, hiyo ni kweli kabisa. Mimi ni mwinjilisti, ni mhudumu katika hiyo madhabahu, pia ni katibu tendaji wa hiyo madhabahu, nafanya kazi ya uandishi, lakini pia nimekuja kuwasilisha ule mzigo ambao mama ameutuma ili kwamba tuwapatie mayatima na wajane. Unajua mara nyingi watu wengi siku hizi wakipewa mizigo ya watu haifiki mahali husika. Na mimi kwa uaminifu kabisa ambao Mungu amenipa, nikaona ule mzigo ambao mama ameleta kwamba tuwapatie mayatima na wajane, tukaona tuwasilishe leo, na mmeona, mmeshuhudia wote kwamba wajane wamepewa vitenge, mayatima wamepewa nguo zao, mchele wamepewa. Ya, nimekuja kuwasilisha mzigo ambao mama Mwashite Vumilia ameutuma.
Hebu bwana Evangelist, tuweze kuelewa jambo fulani. Hapa umeweza kusema kwamba umekuja Jambo fulani hapa, ikiwa na maana kwamba wewe ni mmojawapo wa waanzilishi wa jambo hili au ameweza kutoa tu kwa moyo. Ina maana ninataka kumaanisha, je, hili ni shirika alafu wewe ni mwanzilishi wa shirika hilo mahali hapa au namna gani hapa?
Ya mimi kabisa niseme kwamba mwanzilishi au mbeba maono wa hii huduma wa hii shirika ni Mama Mwashite Vumilia, huyo aliyeko Marekani, Omaha, Nebraska.
ambayo yuko Marekani,
Ila mimi nimeunganishwa na madhabahu hii kuwa kama vile katibu mwandishi na pia ni mmojawapo wa washirika wa hii huduma, lakini mbeba maono kabisa mwanzilishi ni Mama Mwashite Vumilia.
Wao umeweza kutanaje na Mama Mwashite ili kuweza kuwakilisha?
Ndio, Mama Mwashite Vumilia tumekutana naye kwenye haya madhabahu. Tumekutana naye, tulikuwa tunatangaza injili kwenye wana wa manabii, akaniunganisha pia kwenye haya madhabahu na moja kwa moja akanifanya akaniita ili tuweze kushirikiana kwenye hii huduma ambayo Mungu amempa. Ni huduma kubwa sana ambayo mama yuko nayo na watumishi wengi hawaoni, lakini mimi nimeona ukubwa hiyo huduma ambayo Mungu amempa, akanishirikisha na akaniteua kuwa kama vile katibu tendaji wa hii shirika ambayo Mungu amempa.
Kwa hiyo Mama Mwashite amefanya kama vile mwanzilishi wa shirika la Uamsho au amefanya kwa upekee kuanzisha shirika lake mahali hapa?
Ya Mama Mwashite amefanya kama vile mwanzilishi pia kwa ushirika na watu wa madhabahu hii ya Uamsho kwa mataifa yote.
Kwa hiyo wameweza kumchangiza mkono watu wengine.
Pia wameweza kumchangia, kumsapoti, maana unajua yeye ni beba maono, lazima ashirikishe watu wengine na watu wengine wakamshirikisha, wakachangia pia ya, na yeye akafanya kikubwa zaidi, mambo yakawa hivi yalivyokuwa.
Asante sana. Labda tuweze kufahamu jambo lingine ambalo linaweza kuwa linatokea mara nyingi hata kwa watu kawaida. Imetokea kwamba tumeona watu wamekuwa wakipokea vitu lakini chini ya uangalizi wa mchungaji au wa kanisa fulani. Je, hilo kanisa ndo ambalo unasalia au kuna mahala ambapo mmeweza kuomba ili kuweza kufanya mchakato kama na huu?
Ya mimi kabisa sio mshirika wa kanisa la Betania, lakini tumeona ni vyema kwamba mgao huu ufanyike kanisani, na ndio maana tumeongea na baba askofu, tukamwambia askofu tuna mgao wa mayatima na wajane, na nikamuonyesha kila kitu kwa niaba ya mama mbeba maono, Mama Mwashite. Askofu akakubali kwamba mgao kweli tufanyie kanisani kwake. Ni jambo la kiroho, ni mambo ya kiroho zaidi sana, tukaona inaweza kafanyike nyumbani, ndio tukaona tuongee na mchungaji tuje tufanyie hapa kanisani kwake. Ndio, lakini mimi siko mshiriki wa kanisa hili. Yani, lakini katika mambo ya kiroho sisi ni wana wa baba moja. Betania ni kwetu na hata kule ninakosalia pia ni kwetu. Ya mambo kama na hayo.
Asante. Labda changamoto gani umezipata katika mchakato huu wa kuweza kuwapatia au kuwakilisha kile ambacho umeweza kukipewa kwa hawa wahusika au walengwa wetu zaidi?
Ya changamoto kabisa katika huu mgao wa leo si ngumu zaidi sana, ila tu changamoto imekuwa kwamba kuna baadhi ya wamoja ambao tulikuwa tumeshawaandika, lakini pia kuna wengine walikuwa wajaandikwa, lakini tukajikuta leo wamekuja nao wale ambao bado hawajaandikwa wakaja. Sasa tukaona ni vigumu kwamba watu wameshakuja ukose kuwasaidia, na msaada umekuja kwa ajili yao, hata kama hawajaandikwa basi
Ikabidi waweze
yeah, ikabidi wasaidiwe wote, hata kama hawajaandikwa, na wale walioandikwa na wale ambao hawajaandikwa waliokuja leo wote tukawasaidia, ili basi tuwasaidie, maana wamekuja kwa niaba yao. Ndio Yeah.
kweli kabisa. Lakini kitu gani hasa umejifunza kama binafsi wewe katika jambo hili ambalo Mama Mwashite na kundi mzima au shirika nzima la Uamsho limeweza kufanya mahali hapa kambini Dzaleka?
Ya, kitu ambacho nimejifunza sana, nimeona kwamba katika dunia hii mtu ambaye atakusaidia kesho uweze ukamfahamu. Na hiyo nimejifunza sana kuishi na watu vizuri, sababu ambaye atakuwa msaada wako kesho utamjua. Tazama Mama Mwashite amefanya jambo kubwa sana kwa ushirika na wale watu wa madhabahu wote wamefanya jambo kubwa kama na hili. Mama Mwashite hajafikaga hapa Malawi na hajui watu mayatima walioko hapa, lakini kwa moyo ambao Mungu amempa kibali cha kusapoti mayatima na wajane, ameona wasapoti. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kwa kusaidia mtu si kwamba ujuane naye, hata mtu usiyemjua aliyo kwenye shida ni lazima umsaidie. Na nikajifunza kwamba ni bora tuendelee kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Kweli kabisa.
Ndiyo kabisa.
Sawa, nashukuru sana. Labda ni watu wangapi ambao umeweza kushirikiana nao, au ni wewe kiongozi, wewe mwakilishi, ni kila kitu mahali hapa kulingana na jukumu hilo ambalo umelipewa la kuweza kuwafikishia walengo hao?
Ya kweli jambo hilo ni kwamba ni vigumu sana kwamba mambo yote niyasimamie peke yangu. Nimeshirikisha askofu wa kanisa mahali hapa, nikashirikisha Mama Florence Daniel, mwenyekiti wa kituo cha mayatima cha Furaha ya Mayatima hapa kambini Dzaleka, tulikuwa naye.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.